Kuwa kati na kati katika mlango wa i'tiqadi. Mfano wake ni i'tiqad ya Muislamu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? I'tiqadi ya Muislamu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaamini Muislamu kwamba huyu nabii rasuluna an-nabii al-Mustafa alayhi salatu wasalam ni mwanadamu aliyeumbwa na Allah jalla jalaluhu, aliyezaliwa kama walivyozaliwa wanadamu wengine, akaletwa katika ardhi hii min anfusina, kutokamana na nafsi zetu sisi. Laisa malakan wa laisa min alamin akhar, si kiumbe aliyetoka katika ulimwengu wa aina nyingine wa kimaajabu maajabu. Mwanadamu khuliqa min anfusina, ni miongoni mwa nafsi zetu sisi. Haya maneno yanatuambia Allah jalla jalalu. Yule anayetaka kuleta maneno mengine labda atafute maneno mengine na aya zingine, haziko kwenye Qur'an. Lakini Qur'an yatuambia min anfusikum, kama nafsi zetu. Idhan huwa min anfusina. Hadi wahida. Thaniyan yuha ilayhi, anateremshwa wahi. Mwanadamu ameumbwa kama walivyoumbwa wanadamu wengine. Thumma ba'da dhalik huwa zada ala ghayrihi min al-bashar bi anna Allah jalla fi ulah awha ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia wahi. Qul inma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Tunaamini hilo, na tunaamini yale yote ambayo Allah ametuambia kuhusu nabii wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye amekuja na sheria, amekuja na wahi, yale anayoyajua Allah aliyomfundisha ametuambia, na yale asoyajua ambayo yeye mwenyewe hawezi, uwezo wake na ilmu yake Mtume alayhi wasallam ilikuwa hawezi kuyajua, tunaamini kwamba alikuwa hajui. Mithal ilmu al-ghaib, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana la ya'lamu al-ghaib illa fima atla'ahu alayhi al-haqq subhanahu. Ilmu ya ghaib alikuwa akijua Mtume alayhi salatu wasalam ni ile ilmu ya ghaib ambayo Allah alimjuza, alimfundisha, akamuonesha, angalia hili, angalia hili, angalia hili, katika mambo ya ghaib. Ma lam yutli'uhu Allah alayhi, yale mambo ambayo Allah hakumuonesha katika mambo ya ghaib, la ya'lamuhu nabii wala a'lamu al-ghaib. Sasa inatokea katika iman juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tafrit, ifrat na tafrit. Kif? Wako baadhi ya watu ambao wakamtoa Mtume alayhi salatu wasalam katika ile daira aliyomweka Allah jalla jalalu, nabiyun mursal, abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah subhanahu na mjumbe wake, ni nabii aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uhiya ilayhi. Hapo ndio manzila aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala aliyomweka mjumbe wake Mtume alayhi salatu wasalam. Baadhi الناس la yarda bihadha, hakubali hilo, ni mpaka amtoe Mtume pale alipowekwa katika hii manzila, ampeleke manzila nyingine ya juu kabisa, amfikishe paka karibu na uluhia. Adai juu ya Mtume alayhi salam mambo ambayo Mtume alikuwa hana uwezo nao, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhurru wa yanfa' wa ya'lamu al-ghaib wa kadha wa kadha wa kadha, ma lam yukhbirna Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an. Wengine upande wa pili minan nas wakaingia katika tafrit, wakamtoa Mtume alayhi salatu wasalam katika manzila ya al-ubudiyya na manzila ya risala, wakamwangusha chini Mtume alayhi salatu wasalam. Waliodai kwamba alikuwa ni mwanadamu tu kawaida na hakuna cha wahi na kadha na kadha na kadha, hadha tafrit adhim wa huwa kufr billahi azza wa jalla, wala shakka anna dhalika ridda. Kwa hivyo huu ni mfano katika i'tiqad kwamba iktisad katika kumwamini Mtume alayhi salatu wasalam, an ya'tadila almuslim, an yatawassata almuslimu fi imanihi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba muislamu imani yake juu ya Mtume alayhi salatu wasalam iwe kati na kati, asimpandishe Mtume daraja akamfikisha mpaka uluhia, Daraja ya uungu kama walivyofanya manasara, wakamvukisha Nabii Isa alayhi salam mpaka wakamfanya yeye ndiyo Mungu. Kisha baadaye wakaja Mashia, wakafaghalu wataghaw watajawazu fi hubbi ahli albayt, wakavuka mpaka katika mapenzi ya ahli albayt. Na sisi tuamini kwamba kuna ahli albayt, na tunaamini kama ahlu sunna wal jamaa bi annahu yajibu alaina an nuhibba ahli albayt, tunawapenda ahli albayt sisi wa ahli sunna wal jamaa, bila shaka tunawapenda, lakini mapenzi yetu juu ya ahli albayt haitupelekei kudai mambo juu ya ahli albayt ambayo la yahiqu lahum, mambo ambayo yanapeleka katika kufriyat, mambo yanayopeleka katika shirkiyat, kama walivyodai Mashia kwamba wale maimamu wao wale wa ahli albayt wale wanaodai wao kwamba ni maimamu wamewapita paka manabii katika manzila, na wanajua ghaib na kadha na kadha. Wengine wakadai mpaka kwamba hawa hawakuzaliwa, hawakubebwa katika matumbo ya mama yao, na sijui walikuja vipi duniani. Yani mambo ya ajabu. Hiyo yote inatokana na ifrat, ghulu katika dini. Kwa hivyo katika babu al-i'tiqad, ayuha al-ikhwa, haitakiwi muislamu, alwajib ala almuslim an yatawassat, awe katikati baina al-ifrat wa i'tiqadi zetu zote za Kiislamu ziko kati na kati. Katika mlango wa hubu nabii katikati, katika mlango wa kumwamini Allah jalla jalalu tuko katikati fi al-hubbi wa ta'dhim, katika mlango wa bab ahli hubbi ahli albayt tuko katikati, tunawapenda tunawatukuza, lakini hatuwavukishi ile manzila ambayo wao wanastahili kuweko, wala hatuwateremshi daraja yao tukaona kwamba ambao hawana maana. Tunawapa taadhima, tunawapa mahaba, lakini hatukufiki kule walipofika Arrafidha na Mashia, hatuendi kule. Kule ni kwenye ghuluu na ifrat kule. Wazi ya ikhwan, hadha fi bab al-aqida.